Source.
Nini kinasababisha matatizo ya kudumu?
What causes permanent problems?
Kuambatana na watu wasio sahihi.
Associating with wrong people.
Chochote unachokifanya lazima watu wahusike.
Whatever you do, people must be involved.
Sasa kama watu wanaohusika na maisha yako sio sahihi,
So if you are involving wrong people,
utajikuta katika matatizo ya kudumu kila wakati.
you'll find yourself in permanent problem.
Kila unapoambatana na watu wasio sahihi,
Every time you're associating with the wrong people,
manake umekubali
that means you have agreed
kuishi maisha au matatizo ya kudumu.
to live with permanent problems.
Na ndio maana Yesu Kristo alikesha usiku mzima kuombea watu watakaokuwa karibu na yeye ili asiwe na matatizo katika safari yake.
And that's why Jesus Christ to pray for people be close to him so that he should not have great problem in his journey.
Na pamoja na maombi ya kukesha mpaka asubuhi, akamchagua na Yuda ambaye katika Yohana anasema, na katikati yenu yupo mmoja ambaye ni shetani.
With all the prayers, he chose even Judas, who in the book of John said, among who there is one who is Satan.
Na alikesha akaomba mpaka asubuhi.
He prayed the whole night.
Na mnajua tu, naomba mjue, Yuda alikuwa ni tatizo la kudumu kwenye huduma ya Yesu.
And you know it. Judas was the permanent problem.
Msije mkafikiri Yuda alimuuza tu Yesu ndo shida yake kubwa.
Don't think that Judas sold Jesus was the main problem.
Just from the beginning of the ministry,
Kutoka mwanzo wa huduma ya Yesu,
Yuda alikuwa ni mtaabishaji, alikuwa ni mwizi wa sadaka,
Judas was a stubborn person. Judas was a thief.
na anaiba na Yesu anajua. Kasoma Biblia yako vizuri.
He stole and knew, Jesus knew.
Since the beginning of this ministry,
Kutoka mwanzo wa huduma, huyu mtu alikuwa msumbufu.
this man was a stubborn. Sasa angalia kama uombei watu waliokuzunguka,
Look, if you don't pray for people around you,
manake umekubali kuishi maisha
that means you are ready
ya matatizo ya kudumu.
to live with anyone.
Kama Yesu alifunga
If Jesus fasted
akakesha mpaka asubuhi
and he prayed the whole night to morning, and still it took one Satan,
na bado alichagua shetani mmoja, wewe unayejichagulia rafiki kwa moyo, wewe
you who is selecting your friends by your own mind, you are in great danger.
uko kwenye hatari kubwa. Wewe unayejichagulia rafiki kwa sababu ya kazi, wewe
You who pick up friends because of your work, you are in great danger.
upo kwenye hatari kubwa. Wewe unayejichagulia rafiki kwa sababu ya umaarufu alionao, upo kwenye hatari kubwa.
Who is taking up friends because of your popularity, you are in great danger.
Kwa nini?
Why?
Chanzo kingine cha matatizo ya
Another source of permanent problem is the association with the people who are wrong.
ni ambatano na watu wasio sahihi. Jifunze kuombea watu waliokuzunguka.
Learn to pray for people around you, who are around you.
Wakati mwingine ikifika mahali ukaona huyu mtu Mungu anamuondoa kwenye njia yako,
Sometimes it comes a place, you see this person, God is removing from your pathway.
wakati mwingine inauma, but let them go.
Sometimes it's painful, but waachilie.